Siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwa msanii huyu wa kuitwa Harmonize, lakini pia na mwenza wake Kajala, kwani siku ya jana bwana, wawili hao wamevalishana pete. Yani msanii huyu wa kuitwa Harmonize kamvalisha pete Kajala. Ilikuwa ni stori kubwa sana na mastaa wengi mbalimbali wamejitokeza kuwapa pongezi, lakini kile ambacho watu wengi hawakutegemea ni baada tu ya ukurasa wa Wasafi TV kumposti Harmonize pale na kumtakia congratulations na vitu vingine kama hivyo. Wacha nikusome kile ambacho Wasafi TV kupitia kwenye channel yao ya Instagram waliamua ku show love hiyo kwa msanii huyu, wakaandika hivi: "She said yes, big congratulations to superstar Tanzanian musicians Harmonize and Tanzania actress Kajala Frida on their engagement." Bana, hii inaonyesha ni jinsi gani Wasafi wako na love na msanii huyu, kwani tunaamini kabisa Wasafi hiyo ni ya kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukiona love imetoka hivyo, ina maana watu hao wako na love kweli kweli na msanii huyo, japokuwa na mastaa wengine mbalimbali wameweza kujitokeza na kushow love kwa msanii huyo Harmonize, lakini hicho ndio ambacho nataka nikujuze kutokea upande wa WCB Wasafi TV ambayo bosi wao ni Diamond Platnumz. Mwana wao wameamua kushow love bila kinyongo, bila lolote. Inaonyesha ni jinsi gani tasnia ya muziki imekuwa, lakini tasnia ya entertainment kwa ujumla kwa Tanzania imekuwa, yani sio kwa sababu hauko sawa na mtu fulani basi kwa sababu anamiliki kitu fulani basi hauwezi ukapata support, hiyo haipo. Maana yake kushow hivi inaonyesha kabisa wao ni kazi kazi, inapofanyika kazi basi lazima wa show love kwenye upande wa kazi. Hii inaonyesha ni jinsi gani watu wamekomaa kiakili. Maana hii ni Msasa Media, basi hakikisha umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Alikuwa na mimi Kevohard mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.